Karibu Tuzo Online.
Mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara uliowakutanisha Yanga dhidi ya Coastal Union umeweza kumalizika kwa klabu ya Yanga kuondoka na ushindi wa mabao 3-0, mabao mawili yakifungwa na Fiston Mayele pamoja na bao moja ambalo limefungwa na Faisal Salum, mchezo ambao ulikuwa tunaweza kusema umeegemea upande mmoja. Katika mchezo huo ambao ulikuwa na matukio mengi yaliyoweza kutokea, lakini moja kati ya tukio ambalo linaweza kusema kwamba linazungumzwa sana kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na picha ambayo kama ambavyo nitazama hapa ikionyesha moja kati ya watu kutoka benchi la ufundi la klabu ya Coastal Union akiwa na nazi ikiwa kwenye mfuko wake, picha ambayo imeweza kutembea kwa wachambuzi wa soka mbalimbali, lakini pia na wanamichezo kubwa wakijadili kuhusiana na hicho ambacho wameweza kukifanya. Kwanza alianza Ally Kamwe ambaye huyu ni afisa habari wa klabu ya Yanga. Ally Kamwe yeye baada ya mchezo kumalizika akaiposti picha hiyo na kuandika, wakabeba na nazi mifukoni, lakini wapi, miguu ya bajaji ikawahusu, babu kawadanganya hawa. Baada ya Ally Kamwe kuandika hayo, akafata Jemedari Saidi ambaye naye kupitia ukurasa wake wa Instagram akaandika, full time Yanga 3 Coastal Union 0. Mtu mmoja anayesadikika kwa kiongozi wa Coastal Union alionekana nazi mfukoni kwake. Sasa mzee, huo mzigo wa maelekezo si ungeuweka hata katika begi ukautoa wakati wa matumizi tu? Hapo ulipouweka ni shai sana, yani umeweka kikudakuda tu. Jemedari Saidi akasema hayo, lakini Shaffih Dauda ambaye huyu tunafahamu hivi sasa amefungiwa na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF kwa muda wa miaka 5. Shaffih Dauda akaandika naye kupitia ukurasa wake wa Instagram, ndio kusema Coastal wanamthaminisha kweli mdhamini wao wa kwenye jezi, wana coconut kwenye jezi, tui halisi la nazi. Wewe mfuatiliaji unaweza kutuambia kwenye comment section hapo chini kama ambavyo umeweza kuitazama picha hiyo, maoni yako ni yapi? Usisahau tu kusubscribe na kubonyeza alama kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa.